Allah ameumba pepo, akaumba na nini? Moto. Alafu akatuletea matendo ya kutenda hayo hapo. Ukitenda matendo mabaya, moto huu hapo. Ukitenda matendo mazuri, pepo hiyo hapo. Sasa jukumu lenu nyinyi kuchagua mnahitajia kitu gani katika hicho. Kwa hivyo ule uhuru tulioachiwa ule ndio huu ambao watu wanautumia. Unampa mtu tahadhari, kisha yeye ananyanyuka namna hivyo. Kwa maana gani? Anaonyesha kwamba mimi ni katika hao. Kibri. Ibilisi alisujudu miaka na miaka kwa kumwabudia Allah. Hakuna sehemu yoyote katika ardhi isipokuwa Ibilisi aliweka paji yake ya uso. Lakini kwa kibri cha siku moja tu kuambiwa msujudie Adam, akaeta kibri. Mimi ni bora zaidi, umeniumba mimi kwa moto, huyu umemuumba kwa udongo, nimsujudie huyu? Yaani kaona bora nilivyokuwa namsujudia wewe Allah, lakini sio kumsujudia huyu. Huyo uliokuwa unamsujudia ndio anakuamrisha sasa msujudie huyu, kwa kumwadhimisha, sio kumwabudia. Unaleta kiburi kwa yule uliokuwa unamtii siku zote kwa kumsujudia. Akasema sasa nakushusha wewe, kuanzia hivi sasa ni mtu wa motoni. Akasema nipe muda ili niingie na washirika wangu viburi wenzangu. Hapa niko na kitabu hiki, sikilizeni. Hiki kitabu kimeandikwa Allah anataka amani. Mashallah, jina la kitabu kizuri sana. Mnasemaje Waislamu? Ha? Jina la kitabu Allah anataka amani ni kitabu kizuri kwa title yake hii, na ukisoma hiki kwa hapa unajua kitabu hiki mashallah ni kitabu kizuri cha Waislamu kwa ajili ya Uislamu. Lakini mabwana, nikuambieni hiki kitabu sio chetu, sio cha Waislamu. Mwandishi sio Muislamu, mtunzi sio Muislamu. Hiki humu ndani, popote utakapofunua wewe utakutana na aya za Qur'ani, aya za Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, zikiwa katika maandishi yake ya Kiarabu kama kilivyo. Kisha utakutana na tafsiri ndani yake kadhalika. Yaani unakutana na aya, unakutana na tafsiri, aya, tafsiri. Lakini pia humu ndani unakutana na aya zingine za Biblia ya Kiaramaiki. Kiaramaiki ni lugha aliyokuwa anaongea Bwana Yesu Isa mwana wa Mariam, Kiaramaiki. Unakuta humu Biblia hiyo iko na imetafsiriwa na unakuta na aya za Qur'ani. Sasa kwa nini na nani mwandishi? Mwandishi anaitwa Dr. Cyprian Roman. Dr. Cyprian Roman. Huyu ni doctor. Doctor by professional. Maana yake udokta sio wa heshima, wa kujipa, wa kujikabidhi wa jina. Wa hadhi, wa heshima, wa kusoma ni dokta huyu. Huyu amesoma miaka 40 ya ulinganishi wa Qur'ani na Biblia. Miaka 40 anaisoma Qur'ani. Miaka 40 ni umri wa mtu mzima. Lakini pia huyu bwana ni mtafiti katika chuo cha Al-Azhar, chuo kikuu cha Al-Azhar, Cairo, Misri. Yupo huko. Anakiongea Kiarabu kama vile ambavyo watoto wadogo unavyosikia wanavyochapa Kiswahili mitaani. Ndio maana wala sio jambo lake la ajabu kwake yeye akiwa anaiandika aya ya Qur'ani. Sio lazima aangalie kwenye Qur'ani. Sio lazima. Kwa sababu gani? Qur'ani ameisomea miaka 40, ipo humu kichwani mwake. Ana uwezo wa kukaa na kuandika aya moja baada ya moja, alafu kisha aiweke pale, alafu ichukuliwe Qur'ani ije iwekwe hapa, iangaliwe aya aliyoandika yeye na ilivyo katika Qur'ani. Hautoi dosari hata sehemu moja. Kila kinachohitajika kuribia, karibia, ila vyote kaweka. Tumswalini Mtume. Sasa huyu bwana huyu, kitabu hiki kimeuzwa nakala 500,000 tangia kitolewe. Kimeandikwa hiki cha Kiswahili, lakini kuna vingine vimeandikwa katika lugha zingine, lugha 29 ukichanganya na hiki cha Kiswahili lugha 30, kimetoka katika lugha 30 kitabu hiki ambacho ni cha kuwashawishi Waislamu wajue ya kwamba Isa mwana wa Mariam kwa mujibu wa Qur'an na kwa mujibu wa Bible ya Kiaramaiki, huyu sio nabii, ni zaidi ya manabii wote waliokuja katika dunia. Huyu ni zaidi ya manabii kwa hoja za Qur'an na Biblia. Bible, Qur'an, Bible, Qur'an. Huyu bwana ameweka vitu hivyo, lakini kisha akathibitisha au akajenga mjengo wa kuonyesha kwamba Seventh Day Adventist Church Kanisa la Wasabato ndio katika miongoni au ndio kanisa kubwa au ndio katika dini miongoni mwa dini ambayo Allah anaitambua, na katika dini hiyo watu watakwenda peponi. Nje ya kuwa Msabato, nje ya kuwa Adventista Church, nje ya hivyo, we moja kwa moja, wewe ujiite Muislamu, ujiite Mkatoliki, ujiite Mlokole, ujiite nani, we motoni, kwa mujibu wa kitabu hiki hapa, kwa kadiri ya mjengo aliojenga. Sasa basi, huyu daktari pamoja na madaktari wenzie ambao wako ndani ya kundi kubwa kabisa la dini hii au dhehebu hili la Adventista Church au Wasabato, ndio walikwenda sehemu moja hii inaitwa Kiteto, wakaenda kufanya kule shughuli kubwa kabisa ya mkutano wiki 4, yani mwezi mmoja huo, wanafanya shughuli pale Kiteto. Wale watu wa Kiteto, mashehe, wakaenda kujaribu angalau kutaka kwenda kuhoji miongoni mwa yale yaliyokuwa yanazungumzwa, wakajikuta wanapigwa na shoti za umeme kwenye hoja, wakawa wanafeli kwenye hoja. Huyu bwana na kundi lake na madaktari walivyosoma, shekhe anachapiwa kile Kiarabu, alafu anaondoka kidogo, alafu mara shekhe anasema hapo umeniacha shekhe, hicho Kiarabu hapo umeingiza sijui Kiarabu gani. Yaani watu wanaondoka na Kiarabu zaidi ya kile wanachoongea wale mashehe kwenye hoja. Mwisho wa yote mashehe wakasema tunasusa, tunaomba msaada Almadi Taifa, njooni jamani, huku kuna mambo huku yanatokea Kiteto, lakini hatuna ujuzi nayo. Nyie ndio mnayejua habari za Bible, habari za nini, habari za nini, njooni mtusaidie. Almadi wakawaambia fanyeni kile inawezekana, tumeni nauli tuwalete mashehe, maustazi, wahadhiri waje kukusaidieni katika hizo hoja. Wakasema mabwana, sawa, tunajipanga panga kwa sababu hali za uchumi huku kwetu, mazao mwaka huu, jua kali, vita vya Ukraini, vita vya wapi, sawa. Mwezi umeisha na wale mabwana wakamaliza siku zao, wakanyanyuka, wakatia timu sehemu moja inaitwa Mkoka. Mkoka, kama unaenda Dodoma, unafika sehemu moja inaitwa Nako, unaacha barabara ya kuelekea kule Dodoma, unaingia hapa kwenye barabara njia panda sasa ya vumbi, ndio sasa unaitafuta Kiteto ile ile, unapita hapo katikati mavijiji tele, ndio unafika hapo Mkoka. Ukitoka Mkoka unapita mavijiji kadhaa, unafika sehemu moja inaitwa Matui. Ukitoka Matui unakwenda na vijiji, ndio unaenda kutokea huko Kiteto. Kiteto unakwenda na vijiji, unaenda kutokea Kondoa. Kondoa unatonga na mavijiji, unatokea Babati. Hiyo Babati maana yake ndio mkoa wa nini unaita Manyara. Utoke hapo Manyara utwange twange hapo ndio unaenda kutokea Arusha. Arusha ukipinda upande wa kushoto unaelekea vile, unaenda kutokeza Namanga, Namanga unaingia moja kwa moja upande wa Kenya. Haya sasa, hapa sasa panapoitwa Mkoka hapa, walipofika wakaenda kuomba kibali wilayani pale Kongwa. Tunaomba maombi ya kibali cha sisi wa Adventista wa Sabato kuongea mkutano wa amani baina yetu na mashehe wa Kiislamu Mkoka. Mkutano wa amani na utulivu, hauna shaka. Basi haina tatizo, kibali kikatoka. Kibali kimetoka ya kwamba barua yahusu maombi ya kibali kwenda kwa Dokta kadha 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 jina lake, kuhusiana na mkutano wenu baina ya nyinyi Waadventista wa Sabato na Waislamu, maombi yenu yamekubaliwa. Zingatieni amani na utulivu katika mkutano wenu, tunakutakieni mafanikio Waislamu na Waadventista wa Sabato katika viwanja vya Kambarage. Mashehe wakapelekewa, mabwana, barua yenu hii barua tuliomba maombi ya kibali, kibali chetu kimetoka, ndio hiki hapa. Yaani sisi na nyinyi tumekubaliwa kufanya mkutano wa amani. Kwa hivyo njooni pale katika viwanja vya Kambarage tuongee pale maneno ya Mwenyezi Mungu, haina tatizo. Sheikh, vikafungwa vyombo kule. Sasa nondo zilizokuwa zinashuka pale za hoja, maandiko, lugha zinazochapwa pale, lugha zaidi ya 30 watu wanaongea. Kila dokta anayepanda anachagua lugha gani nitoe mahubiri, alafu kuna mtu anatafsiri hapo. Leo naongea kwa lugha ya Kiportuguese, basi zinapigwa kwa conscience, huko anatafsiri mtu mwingine. Leo unakuja kuongea lugha ya Kifaransa, Kifrench, mtu anakwenda pale les gens, les javaritions et des choses soit huko pembeni mtu anatafsiri. Tumswalieni Mtume. Kesho anakuja halaka halaka halaka, mtu anatafsiri hapo pembeni. Shaka zinagongwa nondo, na kila anayesikiliza katika wale mashehe wanajua kwamba kwa hakika hiyo aya inayosomwa ni sahihi, hicho Kiarabu ni cha ukweli.
Kila kitu cha ukweli. Shekhe, hoja zinafikishwa pale sasa. Biblia, Qur'an, Biblia, Qur'an, Biblia, Qur'an. Mashehe wakasema kwa mtindo wa namna vile, shekhe, tusende. Barua tumepewa, mwaliko tunao, lakini asende mtu. Wale mabwana akasema mjatutania sisi. Wakaweka vyombo, spika 1 2 3 4, 1 2 3 4. Zinapiga huko. 1 2 3 4, 1 2 3 4. Yaani 4 kwenda hivi, 4 kwenda hivi, 16. Yaani umepangwa spika 4, spika 4, spika 4, spika 4. Ni box ile ya Shalom. Spika moja kama mimi hapa ilisimamishwa. Sasa piga mahesabu spika 4. Alafu kisha mstari wa pili spika 4, mstari wa tatu spika 4. Wakapanga za kuelekea huku 16, za hivi 16, za kwenda hivi 16, kutoka kule kuja huku 16. Uko chooni unajisaidia, unasikia vitu hivi vinagongwa. Soma Suratul Maida inasomwa pale. Uko uvunguni mwa kitanda unaogopa maneno kule usiasikie, uko huko utasikia mtu kama anakugongea hapa. Sheikh, watu wakasema he, hatujanusuru chochote. Wiki ya kwanza wanasikia watu wanajiandikisha. Waliojiandikisha kwa ajili ya ubatizo Jumamosi hii, Musa Hasani, Hassan Bakari, Rajabu Musa, Hidaya Muhamedi, hawa ndio ubatizo wa Jumamosi hii. Watu kutubu kwa jina la baba yake, chagua jina. Nitachagua jina Haleluya, hilo sio jina. Chukua Elizabeth. Sawa. Kule wiki ya pili wanasikia watu wanajiorodhesha wengine, wakaona oho, Waislamu wakasema tunakwisha hapa. Ni kuwaita wenye ujuzi wa shughuli hizi. Kila jambo lina mahala pake na watu wake, sio kila jambo lipo tutalipeleka kama lilivyo. Sheikh, huwezi ukamchukua hapo mtu anaendesha mtumbwi alafu ghafla ghafla ukampeleka kwenye ndege ukasema maadamu huyu ana uwezo wa kuyakata maji namna hivi ataendesha ndege. Sheikh, uongo. Ataanza kutafuta kwa reverse iko wapi, kumbe hakuna reverse kwenye mtumbwi, hakuna reverse utaipata kwenye ndege. Tumswalieni mtumbwi. Sheikh, ikabidi wapige simu huko, mabwana, tumevamiwa huku na nani, wakati mipaka yote imefungwa na humu mna maaskari, nani kakuvamia? Nasema sio ya vita, hoja kwenye viwanja vya Kambarage hapa Mkoka. Ehe, au bwana wametokea Kiteto, tunajua hilo pia. Kumbe mnajua wako hapa, ndio. Kwa hivyo tunaomba msaada. Wakaambiwa sasa fanyeni utaratibu, mtume nauli ili tuwalete mashehe wahadhiri waje wakusaidieni. Basi moja kwa moja akasema kwa hilo tutajipapatua. Ilikuwa ni wiki ya pili hiyo. Basi ile kujipapatua ikakatika wiki nzima. Ikaingia wiki nyingine, wanasikia mtu kule anatiwa maji Jumamosi. Shekhe, akasema hapana, hii wiki ya nne haiwezekani. Kujipapatua kwao, ukapiga simu, tuko tayari mabwana, tunatuma nauli, tumeni. Basi simu ya kwanza katika simu ikakonektiwa, pap, connect. Nani? Sheikh, simama kwanza kuonyesha. Sheikh PILINGU. Sheikh PILINGU ndio simu ikapitia kwake, akaambiwa sasa bwana Sheikh PILINGU sema. Akaambia Sheikh, akapiga simu kwangu mie. Eh bwana, Mheshimiwa Spika, uko wapi? Nikamwambia niko hapa hapa Mbagala. Sheikh, kuna safari ya kwenda huko, uko tayari? Nikamwambia sina tatizo. Sio wewe peke yako, kuna mwingine mwenzio pia ametakiwa mwende, wawili tu. Nikamwambia Sheikh, wangapi? Wawili. Wapi? Mkoka. Mkoka iko wapi? Mkoka iko hivi, iko hivi, iko hivi. Ngoja nimpe namba imamu, atakuelekeza vizuri na basi gani la kupanda, ila salio linakuja hilo. Mara anapiga tena Sheikh PILINGU, Sheikh Hamid, salio limeingia. Nikamwambia bado sijasikia hiyo, kama kuna kitu, ngoja. Akampigia tena kule imamu na Sheikh PILINGU. Yaani hiyo ni almadi, maana yake tunakwenda sasa kutoka makao makuu kuja kwa mheshimiwa hapa. Sasa zinagongwa simu, mara anakuja kuona message imeingia hapa, umepokea kiasi hicho hapo kwa ajili ya nauli. Tukaondoka watu wawili kuelekea Mkoka. Takbir. Sijasikia takbir. Watu wawili tunauliza mabwana, hii ndio salio limekuja, lakini mbona salio hili limekaa kinauli zaidi? Nauli tu imekuwaje? Tukaambiwa mabwana, nendeni kwanza mkawahi kuzima moto. Hizo habari za nyumbani.
Mkifika kule watu watakutengenezeni. Tukasema inshallah watatutengenezea huko, wacha twende. Tukaenda watu wawili, mimi na Sheikh Ibrahim, tukateremka pale. Tunafika, imamu anatupokea pale, ndio nyie. Kaambia ndio sisi, ndio nyie. Tumswalieni Mtume. Tukaambia ndio sisi shekhe. Sawa, twendeni. Tumeondoka, tumeingia msikitini. Kufika msikitini, shehe achangamki. Achangamki. Ikafika muda akasema twendeni sasa saa 10. Siongei mengi, siongei. Twendeni saa 10 hapo. Twendeni. Wapi shekhe? Akasema subirini. Katuweka kwenye gari yake. Bahati nzuri imamu ana gari, mashallah. Takbir. Imamu yuko kijijini Mkoka ana gari. Sijajua imamu hapa ana nini. Sijui tukakuta ana sando zinamezificha kwa sija kaibiwa. Tumswali ni Mtume. Shekhe, saa 10 imefika sasa, tumeondoka kuelekea huko Mkoka, wapo uwanjani hapo. Tunafika kwenye ule uwanja, la haula, akapaki kwa mbali hivi. Tunaangalia matinti, yale yanaitwa matinti yale. Yale maturubai meupe meupe yale yamejaa uwanja mzima. Alafu kuna viti vile vimepambwa nguo nyeupe zile. Alafu wametulia pale, wameketi pale, wa baba, wa mama, vijana, mabinti, wametulia. Wanasikiza kaswida. Nikasema nini hiyo? Sema kaswida hiyo. Kaswida. Sema yeye kaswida ya kumsifu Bwana Yesu Kristo. Akasema kumekucha. Kumekucha mabwana. Mabwana alikwambieni hivi, watu wanasoma dini yetu na sasa wameamka. Sasa wanatufuata, sasa wanakuja. Mtuombee dua wahadhiri wenu tusifesife ovyo katika kipindi hiki. Semeni amin. Kwani Mwenyezi Mungu si ndiye alikadiria kifo? Yeye ndiye anaweza kunufaisha vile vile akasukuma mbele kidogo kwa ajili ya makusudio yake. Tumswalieni Mtume. Na wasiwasi sijui ya haya ni msomaji kama mie, ya haya mpe huyo hayupo duniani. Yuko wapi? Kisha tangulia mbele za haki. Mimi ni msomaji kama ya haya. Leo naongea hapa. Unaweza ukasikia leo hii kufikia saa 9, saa 10, 11 kabla unasikia yau vipi? Aliyekuwa anaongea pale. Inna lillahi, sio najiombea, nazungumza ukweli halisi kwamba ndio kawaida hiyo, ndio maisha. Tumezaliwa na siku moja tuna dakika moja tunafanya nini? Tunaondoka. Sheikh hayupo, Imani Petro hayupo. Tusiondoke katika mazingira kama haya wakati watu wameibuka namna hivi. Mtuombee dua. Mtuombee dua, semeni amin. Sasa basi tumefika, tumeangalia yale maviti, tukaangalia tukasema kweli. Maana tunasikia sasa mada inaanza kufikishwa, anapanda kwanza dokta. Dokta huyu sasa, dokta kwa ajili ya mwili wa binadamu anakwenda kuzungumzia afya ya kimsingi ya kibinadamu, anaenda kuchambua moyo. Kachambua moyo, kamaliza. Baada ya hapo sasa inakuja mada rasmi. Mada rasmi inakuja pale. Nani kawaruhusu watu waoe mke zaidi ya mmoja? Kwa nini? Mungu alimuumba mtu mume mmoja tu, Adamu, akamlaza usingizi. Alipoamshwa usingizini kuamka Adamu, pembezoni kwake, ubavuni kwake, amewakuta wanawake wangapi? Wangapi? Kamkuta mmoja tu, Hawa. Hajamkuta Hawa na Hadija na Fatuma na Salma na Hidaya, hakuna. Kamkuta mtu mke mmoja. Ndio maana Yesu anasema wawili aliounganisha Mwenyezi Mungu au wamekuwa si wawili tena, bali wamekuwa mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hawa wanaooa mke zaidi ya mmoja wametoa wapi? Mada imepigwa, ila kilichonishtua kweli nikakutelia kile kidume kilichopanda kabla hakijaanza kutoa mada, dakika 10 anapiga kwanza Kiarabu kile cha Saudi Arabia kile, pa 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 pa. Nikamwambia Sheikh, unakielewa? Akasema nakielewa vizuri hicho. Hicho leo nakielewa. Jana alikuwa anaongea Kifurusi. Kifurusi. Sasa mimi Kifurusi sikijui. Leo anaongea Kiarabu, sasa hicho nakisikia. Hiki tena ndio chenyewe cha pale pale Maka hiki. Nikamwambia sawa kabisa imamu. Tumswalieni Mtume. Sheikh, tukamwambia Sheikh tuondoke kwanza wapi? Msikitini. Tumefika msikitini, tukamwambia tukae shura. Tukakaa shura pale muda wa salati ya Isha, tukaambia Waislamu, hebu leo mkahamasishane, kesho Ijumaa mjae msikitini, mjae kesho, mjae humu msikitini. Kuna jambo tunakuja kuwaambia kesho hapa, na tuna zawadi kutoka Dar es Salaam.
Mje hapa tukupeni na zawadi zenu. Kama si nini, asibaki mtu nyumbani, atakayekosa hiyo zawadi shauri yake. Wewe ukimwacha mwanao nyumbani umemkosesha, utachukua wewe tu zawadi yako. Shekhe wakaondoka nyumba kwa nyumba, wanahamasisha Ijumaa, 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 asibaki mtu. Ikafika sasa kesho yake ambayo ndio Ijumaa, baki sisi tungoja Alhamisi. Ijumaa imefika shekhe, mashaallah, Waislamu wakawa wamejitokeza kwa wingi, na imamu akasema kweli leo Waislamu Ijumaa hii wameitika. Zikapatikana pale safu 3.5. Safu 3.5, msikiti kama huu kwa ukubwa, tusichukulie kule, tusichukulie huku, hapa safu ya kwanza, ya pili, ya tatu na nusu yake. Tukamuuliza shekhe, kulikoni? Mbona safu zimekuwa 2.5? Akasema, shekhe, leo watu wametoka, leo watu wamekuja hao. Shekhe, hapa sio Tanga, sio Dar, sio Rufiji, sio Kilwa, sio Mtwara, sio Lindi. Hapa sio Mombasa, sio Zanzibar. Hii ndio Dodoma, wilaya ya Kongwa, na hapa ndio kijiji na kata yetu ya Mkoka. Wenyeji wa hapa Mkoka na Kongwa hii wengi Wanguu, Wanguu, kabila yao Wanguu. Wanguu Waislamu ni wachache. Kisha kuna Wakaguru, Wakaguru Waislamu ni wachache. Kisha kuna Wagogo, Wagogo Waislamu wachache. Unaotuona karibia safu hii ya kwanza yote tumeujaza, karibia kila siku tunasali sisi, lakini sisi wengi ni Warangi. Tumswalieni Mtume. Mabwana, msione mnajaa hapa, mlikotoka majumbani kwenu, vijijini kwenu, kata zenu, mikoani kwenu, hali mbaya, fikira inatakiwa huko. Akasema wachache sisi sasa ndio tunatakiwa sasa tuame wote tuingie kule. Tukawaambia sasa Waislamu, sikilizeni, kesho Waislamu nyie, zawadi tunayokupeni leo hii, zawadi tunayokupeni ni hii, kila mtu akachukue watu watatu na yeye awe wanne, tukutane uwanjani, uwanja wa Kambarage. Hii ndio zawadi tunayokupeni, tumekuja kwa ajili ya kuwakomboa nyie. Twendeni uwanjani kesho Jumamosi. Sasa kumbe mmekuja kwa ajili ya wale mabwana. Akasema ndio hilo la afadhali. Unaona zawadi tunakupeni, afadhali. Hivyo hivyo mkahamasishane wale ambao hawajaja msikitini leo, kesho tukutane uwanjani. Msiwalazimishe kuja huku, ila walazimisheni kuja pale uwanjani. Akasema sawa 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 sawa. Tukaambia msitangaze kwamba mmepokea wageni kutoka Dar, yaacheni hapa nyinyi mkawahimize watu kwamba twendeni kule. Tukawaambia sasa, imamu haya, andika barua ya kuwajulisha wale mabwana kwamba tuko tayari maimamu kuja kujibu zile hoja zote za wiki tatu mlizotoa, tuko tayari. Akaandika, akaingia kwenye gari, kapeleka. Alipopeleka sasa imefika saa 10 ndio muda wa shughuli. Tunasikia wanasoma pale. Baada ya sisi asalamu alaykum ya msikitini, shughuli ndio inaanza kule, na kule spika anasikia asalamu alaykum, wanajua shughuli ameshamaliza. Wana nidhamu nzuri tu, wanakuacheni msali ili waanze shughuli yao. Napenda katika hilo tu, ila kwenye hoja huko ni nondo kweli kweli. Shekhe, mabwana, kuna barua hapa imekuja kutoka msikitini, wamethibitisha watakuwa tayari wale mabwana kuja kujibu hoja za wiki tatu zote zile, wako tayari kuja. Kwa hiyo wiki hii yote hii tuko pamoja nao katika hoja. Wakristo, haleluya, watu amen. Kwa hivyo basi kila mtu akamwite mwenzake na mwenzake na mwenzake, kesho tujae zaidi ya hivi. Uwanja ulikuwa utoshe, basi ubane zaidi usitoshe. Alafu sisi tutatoa magari kwenda vijijini kuwaleta watu wengine wajae hapa. Waislamu wakija wajue kwamba umma wa Kikristo umejaa. Samaki anajikaanga kwa mafuta yake mwenyewe. Kesho ni siku ya ubatizo mkuu, maji yatakuja kuletwa hapa, tunakuja kubatiza watu hapa kesho. Imamu anaweza akawa wa kwanza wenye kubatizwa. Tunakuja kumsikia pale imamu choo, tumbo linanguruma. Tukamuuliza shekhe, una ngiri? Akasema aka mimi sina ngiri, tumbo limenguruma. Shehe wakati ananifinya jicho kwamba acha hivyo. Nikamwambia hapana shehe, tumbo limenguruma huyu. Unaumwa shehe? Akasema siumi. Hapo aliposema imamu atakuwa kwanza wa kutiwa maji, ndio hapo niliposhtuka mimi. Pap, nikasikia tumbo na mimi limetingishika. Tumswalieni Mtume. Tukamwambia tulia. Akasema tatizo lenu ni hivi, mimi mpaka leo sina raha.
Kwa nini? Akasema mabwana, sikilizeni, wale wako takriban kama 30 hivi, kisha mle ndani maprofesa na madokta na manini wako mle wenyewe. Mmesikia malugha wanaoyapiga leo, wanazotwanga zile lugha mnazisikia nyie. Nikikuoneni mmekuja watu hawa wawili, Sheikh PILINGU hayupo, Dr. Sule hayupo, Mazinge hayupo. Wakahesabu kwambia shehe, wale wako 30, anayekwenda kusimama kwenye microphone ni mtu huyu mmoja, 29 wakakaa wanasubiria. Sisi tuko wawili, atakayekwenda kusimama kwenye microphone ni huyu mmoja. Kwa hiyo kinachopambanishwa ni hoja, sio wingi wa watu. Mara ngapi makundi madogo madogo yameyashinda makundi makubwa kwa idhini ya Mwenyezi Mungu? Tulia shekhe, kuwa na amani na kuwa na imani. Akasema hapo shekhe, angalau umenipeleka huku hapo kidogo naweza kuwa na matumaini, manake umenisomea aya. Takbir. Tukaambia kesho tukutane tu pale, haina tatizo. Kesho yake sasa imefika, tunapelekwa na gari na imamu akapaki gari lake, umma umejaa. Allahu akbar! Hii ndio siku ya shughuli sasa, wanasema siku ya kukata maneno. Waislamu, kunja ngumi kwanza, kunja ngumi, kunja ngumi Muislamu, kunja ngumi, koa kidogo, koa tena, takbir! Hii ni siku ya kukata maneno. Vidume wawili wa Allah na wale mabwana wakubwa, madoktori, maprofesa, ma PhD 30 wamekaa pale. Bomba spika zimefunguliwa, alafu booster imeongezwa siku ile. Akikoa mchungaji wasikia tumswalieni mtume. Ikafika Jumamosi, gari limepaki pale. Wallahi, wale mabwana walipoliona ile gari wakasema, ni hivi, lile gari unaloiona hili ndio jana kiongozi imamu alileta barua yake ya kuthibitisha atakuwepo leo hapa na mashehe wenzie akiwemo shehe wa kata. Ndio gari lile pale, bila shaka ndio wanakuja wageni wetu. Hili hapa gari. Sasa kabla hawajateremka, Wakristo tukae vizuri, tuhakikishe amani hii iliyopo ibaki hivi hivi kama tulivyokuwa katika mikutano mingine. Alafu leo tunaweka utaratibu tofauti na siku zote. Kuliani kwetu, meza mnayoiona ile pale, ile pana vitabu pale, na kuna yule bwana mnamuona pale, yule ndio msomaji wetu wa siku zote, wa siku zote yuko pale na vitabu viko pale. Yule ndio atakayesoma iwapo hapa mchungaji atakapokuja kutoa mada. Dakika 30 Dr. Cyprian atatoa mada, msomaji wetu atamsomea. Kisha tutatoa dakika 30 na mashehe wenyewe waje watoe mada hapa. Ila kushotoni kwetu pale ndio pana meza. Ile meza kwa ajili ya msomaji wa Waislamu. Mashehe hatuwazimani wasomaji, mumtafute mapema atakaye kusomeeni. Yule wa kwetu atukuazimeni. Pale mezani, kama mmesahau msaafu, pale tumeweka kitabu cha Qur'ani cha Abdallah Saleh Farsi, tafsiri kiko pale. Pale kuna kitabu cha Sheikh Yusuf, tafsiri ya Kiingereza kiko pale. Pale kuna Qur'an tafsiri ya Mayunga kiko pale, na cha Baruani kiko pale. Pia inawezekana mjaja na Bible kwa sababu labda huko kwenu hamtumiaji, lakini mna vitu mnavisikiaga vipo kwenye Biblia, mnataka na nyinyi mtoe ushahidi kwenye Biblia. Huenda tumekuwekeni pale Union Version Bible, Jerusalem Bible iko pale, King James Version iko pale. Pale kuna imprimato pia, kama mnaweza kuitumia imprimato, Biblia hiyo iko pale. Pale kuna Biblia Mwafrika kama mnaijua hii, iko pale. Lakini pia kuna vitabu vingine vingine, Ar-Rahiq Al-Maktum kiko pale, Lulu Al-Marjan juzu ya kwanza mpaka ya tatu iko pale, As-Sadiq Al-Amin juzu ya kwanza mpaka ya nne iko pale, Wakeze Mtume wakubwa na wadogo kiko pale, historia ya maisha ya Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam kiko pale. Kama mmesahau, tumeshakuandalieni hapa hapa, mtasoma hapa, mtatoa mada zenu, mkiondoka mnatuachia vitabu vyetu.
Ila msomaji tu hatujakuwekeeni, mje naye nyinyi wenyewe. Shekhe kashikilia usukani, yule shekhe wetu yule imamu ndo gari lake. Shekhe usukani ameshikilia, lakini bado mkono unacheza na wewe. Kila akisikia vile zile bomba anavyotamba yule bwana MC, huku mkono unazidi kutetemeka, akasema leo kuna kazi. Shekhe, imani yote tuliyompakia jana leo kasahau. Sasa akasema sasa mabwana, mada ya leo, hakuna Muislamu, hakuna nabii wala mtume aliwahi kuwa Muislamu. Hakuna mtume wala nabii aliyewahi kuwa Muislamu. Ukiona kuna mtume au nabii anasemekana kwamba yeye ni Muislamu, jiulize alitumwa na nani na ametoka katika nchi gani, na aliyemtuma mtume huyo au nabii huyo ni nani? Ndio mada ya leo hiyo. Mashehe mtakuja kututhibitishia. Mada ndio hiyo. Sisi tunasema hakuna, nyinyi kama mnasema yupo au manabii waliwahi kuwa Waislamu, mje mthibitishe hapo. Mkiteremka hapo, mje katika viti vyenu tumekuwekeeni hapo, upande huo wetu sisi, huo wa kwenu. Nao mnaona wameshakaa hapo Waislamu wenzenu. Haya sasa teremkeni. Tukamwambia shehe, tukitoka hapa tangulia shekhe, nyuma yako aje imamu wako msaidizi, nyuma ya imamu msaidizi aje shehe wa kata, nyuma ya shehe wa kata aje muadhini huyu wa msikiti, alafu mwishoni tuje sisi huku, alafu tutembee katika mwendo wa kawaida wa safu ya pamoja hivi, asitoke mtu tukaenda kiubaba hivi, twende kisafu namna hivi kama mabata. Tukifika mbele, yani wao wanakuangalieni, wanatuangalia hivi, watakuoneni nyie mliotangulia kwa sura zenu, sisi tuko nyuma. Kisha wakati wa kukaa, tukikaa namna hivi, ina maana nyie wanakuoneni ubavu wenu kiubavu bavu, sisi tuko mwisho, wasijue kwamba sisi tumekuja, ili wajitanue vizuri, ili wajiachie. Basi tukaketi namna vile, na kweli mara aliposema njooni mashehe, njooni, anafungua imamu, anatangulia, mwingine anafuata na mwingine anafuata, tukaondoka hivyo hivyo, sisi tuko nyuma wawili, sisi tuko mwishoni, kama vile ni watu ambao hawana lolote. Sheikh pale ulipita vibaya. Tumeketi ndio anaanza mabwana, tunampandisha dokta aje atoe mada, mchagueni mwenyekiti wenu tumkabidhi microphone. Ambaye Sheikh, wewe sheikh wakati utakuwa ndio mwenyekiti upande wa huko. Akimaliza ile kumpandisha mtu wake, atakaposema sasa na nyinyi mpandisheni mtu, wewe microphone yako utaitumia kwa kumtaja atakayepanda. Inakaribia. Hebu hesabu kama imefika 10. Kama 10 imefika hapo. Tumswalie Mtume. Basi ikawa moja kwa moja amenyosha mkono ikaletwa microphone hii. Sheikh wakati ndo akakabidhiwa. Katulia sasa pale. Sasa akasema haya tunampandisha dokta, akapanda pale dokta. Akaanza sasa ile sasa ndio tuna yani wote sasa tunamuona sasa vizuri, sio ile ya kumsikia kwa mbali. Ngapi? 10,800. Mashallah. Katika ile bado ngapi? Bado maki mimi hesabu kidogo bado 9,200.
9,200.
Inshallah Waislamu waelewe. Watakuja kutoa. Sema inshallah. Basi Waislamu wanafurahi hapo, sasa Sheikh Abu Ali maana hapa arudi tena. Mswali ni mtume. Basi Sheikh kutamaki ile mkadima sasa alipotoa yule dokta. Imamu kashika mikrofoni naona inatingishika. Na sheikh wakati inatingishika namna hivi. Yaani kama hivyo utafikiri hapa anapiga manyanga. Nikamgonga mimi sheikh. Sheikh kageuka ananiangalia. Bibi sheikh kwema? Anasema kwema tu. Kaza uongo sheikh, sio kwema. Kwa nini sheikh? Mbona fikiri kama imamu? Anamsema nikamwambia afadhali imamu. Anasema kwa nini? Nikamwambia angalia kwanza mkono wako. Anakuja Sheikh anakuja kuangalia kati yule sheikh wa kata, anakuta mkono anauchezesha hivi. Kumbe kwa hivi. Anarudisha mgongoni, aibu. Nikamwambia sheikh, mbona unakuwa muoga sasa sheikh? Yote kwa yote lakini unajaribu kujikaza, lakini hayo maneno sheikh yanagonga. Yaani anachoma, kila nikifikiria leo sipati picha itakuwaje? Nikamwambia usijali. Wale mabwana wakapita katika aya, sitaki kuzungumza aya ngapi aya ngapi, walisemaje, ilikuwaje, nafupisha hapo. Zikapita dakika 30 zao, wakasemaje?
Za kwenye Qur'ani tumeziacha pending, tunawasubirini nyie, mkija mkitoa mada baadaye dakika 15 zetu za mwisho ndio tutagusa Qur'ani. Tumeziacha za kwenye Qur'ani makusudi, tunaenda kukaa. Basi alipokaa pale, aya, mpandisheni mtu atakaye kuja kuongea huko. Shehe wakati kaishika microphone anarudi tu. Aya, Shehe Ibrahim, haya, nenda katoe mada pale. Kachoka kabisa. Basi Ibrahim kanyanyuka kaenda pale. Ile kufika akasema, bwana, leo kuna kichekesho. Pata kile kibashika kile kimeza kidogo kile cha kutolea hotuba kile, unafahamu? Unaweza kuweka kitabu, unaweza kuweka karatasi. Kile. Hana karatasi, hana kitabu huyu Ustaz Ibrahim. Hata wale wachungaji wakaangalia, hapo hawa watu wamepigwa. Yaani mashehe wenyewe ndio wamekuja, mashehe wenyewe ndio hapa. Kweli kweli hapa kijiji tunajipigia. Kasimama pale akasema, ila anaanza baada ya salamu alaykum. Akasema, bwana, leo hapa Mkoka kuna vichekesho. Waislamu wakaanza kushangaa. Waislamu kwanza wakaanza kushangaa. Vichekesho gani tena? Na wale wachungaji wanaangalia, huyu anasemaje? Vichekesho vya leo tumeambiwa hakuna nabii wala mtume yote aliyewahi kuwa Muislamu, bali mitume na manabii wote walikuwa Wakristo. Sawa, tumeelewa katika hilo mlilolisema, ila vichekesho vyenyewe vinakuwa hivi: ama bwana wanaopiga debe ni Wasabato, wasipigie debe dini yao, wanapigia debe watu wa dini nyingine. Mnaona vichekesho hivi nyinyi watu, kweli kweli kweli. Nyinyi mngesema manabii wote walikuwa Wasabato, lakini nyinyi mmesema walikuwa Wakristo. Sasa nyinyi mnapigiaje debe gari sio la kwenu? Waislamu, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Hawa hamna kitu, hamna kitu, hamna kitu. Kisha dhehebu lenu limeanzishwa na Elena Gabriel, ni mwanamke huyu, alikuwa mrembo, akawa Miss Michigan. Baada ya muda mrefu kupita akiwa katika urembo wake huo na anafahamika ni Misi, akaingia kwenye mashindano ya farasi, akaanguka, akafikia pua. Alianguka juu ya farasi akafikia pua, ikavunjika. Ilivyovunjika pua, ikawa tena urembo umekwisha, biashara ya urembo imekwisha. Akajua sasa hapa senti hakuna tena, ngoja nianzishe dhehebu. Ndio dhehebu lenu nyinyi. Hili dhehebu la mamisi, sio dini. Watu pale sasa ndio wakajua, huyu sio shehe wa hapa. Tumswalieni Mtume. Waka huyu sio wa hapa huyu. Wakajua hii mbegu mpya tena sio ya hapa, hii dai, hii from dai. Tena ni mhadhiri huyu. Anaelewa mpaka Michigan. Kisha hiyo aina ya lugha. Maana kuna uongeaji wa kidaadaa na wa kikule kule. Kisha tuangalie, je, usabato dini au dhehebu? Msomaji soma 20:18 Kutoka. Wale mabwana wanamfinya msomaji wake. Usisome. Kwa nini? Mezani kule kwenye vile vitabu vilipoundikana hakuna mtu. Na mimi niko na shehe wakati hapa tunacheka yale anayoongea yule bwana. Sasa alipotoa lile andiko nikamwambia shehe wakati kazi yangu imefika, leta. Leta. Wanamfinya yule usisome. Wanajua kwamba huku hakuna msomaji, sababu muda mrefu pale hakuna mtu aliyekaa. Nikamwambia lete mic. Akanikabidhi, nikamwambia sasa ndio naingia kazini. Ibra akarudia tena, soma hiyo 20:18. Nikaidaka nikasema, ikumbuke siku ya Sabato uitakase, fanya kazi siku sita, bali siku ya saba ni Sabato kwa Bwana Mungu wako, kwa maana Mungu aliumba mbingu na ardhi na kila kilichomo kwa muda wa siku sita, bali siku ya saba akaacha akastarehe. Kwa hivyo itunze siku ya Sabato uitakase, fanya kazi siku sita. Siku ya saba usifanye kazi wewe. Sasa nawaonyesha wale mabwana, natembea naenda mezani lakini sijafika. Usifanye kazi wewe, wala mtumwa wako, wala mjakazi wako, wala punda wako, wala ngamia wako, wala mgeni aliyo katika magongo yako, kwa maana ni Sabato kwa Bwana Mungu wako. Basi itakase siku ya Sabato. Akamwambia tulia. Sasa ile nikatulia mimi, meza ndio iko hapa. We. Nasikia huko takbir! Wakala! Takbir! Mara kuna kuja kugeuka, katibu simuoni nyuma yangu pale. Vumbi linatimka na kuvuta mkono ndio unaonekana namna hivi kule. Yuko katikati ya kundi kabisa. Alafu kuna wazee kule chini nasikia. Tumswalieni Mtume. Nikamwambia katibu njoo, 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 wewe mwenyekiti njoo. Toka huko. Akasema tuache, tuache, tuache. Wametukera hawa leo, acha tuwaumie. Amerudi hapa akasema kwanza hata mimi nawaweza. Nishajua. Tumswalieni Mtume. Ibra akasema kwa hivyo maana yake ni nini? Sabato sio dini, ni siku ya ibada, sio dini wala sio dhehebu, ni siku ya ibada, watu wanatakiwa kufanya ibada. Lakini angalia kichekesho kingine, wenye sabato yao siku ya ibada hii ya sabato yenyewe walikuwa wanafanya ibada sehemu gani? 4:16 Luka. Pale pale mimi nilipo. Sasa ndio nataka nikae, naanza kufungua kitabu, lakini sasa wakati huo sasa sina haja tena mpaka nikae nianze kufungua nianze kutoa vitu siko kichwani bwana. Nikaanza, akaenda Nazareti hapo alipolelewa, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake. Akaambia tulia. Unaona maneno haya? Hiyo ni siku ya Sabato. Yesu anaingia katika sinagogi. Tafsiri ya sinagogi ni msikiti. Yesu na sabato yake anaingia msikitini siku ya Sabato. Vichekesho. Nyie mabwana, Jumamosi leo sabato yenu mlikwenda kwenye nyumba gani? Watu watu takbir! Ndio wanajua kumbe hawa wako tofauti na Bwana Yesu. Takbir. Kwa hivyo hamna kitu nyie. Mwenye sabato yake siku ya sabato anaingia msikitini. Na sisi Waislamu siku kubwa kabisa ya ibada sabato yetu sisi ni Ijumaa, tunaingia msikitini. Sisi na Yesu kitu kimoja. Nyie na Yesu ni bangi na polisi, hamkai pamoja. Tunarudi tena. Kristo nini maana yake? Ili tuangalie ni dini au ni nini? Ukurasa wa 282. Soma Hamidu. Nikaanza kusoma pale. Neno hili Masihi ni neno la Kiebrania. Maana yake ni mtu aliyetiwa mafuta na kuwekwa wakfu ili awe mfalme au kuhani au nabii. Kwa Kiyunani neno hili ni Kristo. Kwa hiyo Kristo ndio lile lile neno Masihi. Masihi ni Kiebrania, Kristo ni Kiyunani. Maana yake mtu aliyetiwa mafuta ili awe kuhani au mfalme au nabii. Yesu alitiwa mafuta ili kuwa nabii, ndio maana akawa anaitwa Masihi Isa mwana wa Maria au Masihi Yesu. Kwa hiyo huyu ni mtiwa mafuta, ndio maana akaitwa Kristo kwa maana ya cheo, sio dini. Kristo ni cheo, sio dini, sio dhehebu. Kwa hiyo ukisema watu wote walikuwa nyuma, wote akina Ibrahimu wote walikuwa Kristo, akina nani? Wanakuwaje wale wa Kristo? Akina Daudi wanakuwaje wa Kristo? Wanakuwaje na dini ya Kristo? Wakati Yesu mwenyewe hiki ni cheo cha kwake, cheo kama cheo, sio dini. Sio dini. Tuangalie sasa dini ni ipi? 3:19 Qur'an. Nikasoma pale. Bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Watu takbir. Asubutu. Kule wachungaji sasa ndio wanalegea sasa, wanajua leo tumeyakoroga. Leo tumekoroga. Tungejua hawa leo kwamba wapo, huenda tungefungwa vyombo tangu jana. Tumswalieni Mtume. Shehe kachapa hiyo. Akasema sasa tuangalie manabii waliopita. Je, walikuwa Waislamu au hawakuwa Waislamu? 42:13 amekupeni sheria ya dini ile ile tuliyomuhusia Nuhu na tuliokufunulia wewe Muhammad. Dini ile ile, dini gani hiyo? Tuliyomuhusia Nuhu nabii huyo na tuliokufunulia wewe Muhammad, na tuliowahusia Musa, tuliyowahusia Ibrahimu na Musa na Isa kwamba simamisheni dini wala msifarikiane kwayo dini hii. Takbir. Wametajwa manabii hapo, wote walikuwa Waislamu. 22:78 tunaongeza 22:78 zasema basi ipiganieni dini ya Mwenyezi Mungu kama inavyostahili kupiganiwa. Yeye Mwenyezi Mungu amekuiteni Waislamu ninyi tangu katika vitabu vya kale huko, wala kuweka mambo mazito katika dini. Nayo dini hii ya Uislamu Ni mila ya baba yenu Ibrahimu. Alafu kisha inakuja huku kwamba kumbe sisi ni wana wa Ibrahimu. Tumwangalie Yesu. Yesu anasemaje? Yesu anawaambia Mayahudi, nyinyi sio wa Ibrahimu. Kama mngelikuwa wa Ibrahimu mngeliniamini mimi, bali nyinyi ni watoto wa Ibilisi na kazi ya baba yenu ndio mpendazo kuzitenda. Mimi Yesu ndiye niliye mwana wa Ibrahimu. Yesu ni mwana wa Ibrahimu. Waislamu tunaambiwa sisi ni wana wa Ibrahimu. Alafu Qur'ani sura ya 3 aya 67, Ibrahimu hakuwa Myahudi wala hakuwa Mkristo. Takbir. Haya, wapi unapata kinyume cha hivyo? Mashallah, shekhe ameniona. Takbir. Yeye hamjaniona, lakini shekhe aniona. Tumsalieni Mtume. Mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila kheri. Sema amin. Basi hata kwa hili mnamuonea hinya, basi tumswalieni Mtume. Allah amlipe, semeni amin. Amin. Shekhe Allah atakulipa. Inshallah. Naomba shilingi 10,000 kutoka kwetu. Tumalizie hapa. Itimie shilingi 20,000. Bukubuku mkitoa bukubuku watu 10 tu tumemalizia hapa 20. Isipendeze tu kupiga takbira, tunahitaji tuongezee hapa. Inshallah. Siwasemangi lakini naomba shilingi 10,000 tuweke hapa itimie kuwa 20,000. Imbakia 10,000. Imbakia shilingi 10,000 tu. Inshallah. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu inaweza ikapatikana. Bukubuku ikitembea ikifika hapa imeshatimia. Naam. Basi shekhe zikapigwa, alafu kisha tukaambia sasa kazi kwenu, mje mjibu. Hatumalizi dakika 30, tunakata. Tulipokata dakika 30, njooni nyie sasa. Si mlisema mnatuachia kiporo mje kwenye Qur'ani? Mmeacha kiporo, tunakusubirini sasa mguse hiyo Qur'ani sasa. Tuzame zaidi. We, dokta amekuja kafika pale bwana. Hawa wamesema Ibrahim alikuwa eti tumesema wakati sisi tumesoma. Wanasema Ibrahim alikuwa Muislamu, Nuhu Muislamu. Wanaanza kuhesabu wakati walikataa, wanapita mle mle. Sijui Musa hivi na hivi. Angalia sasa. Angalia sasa. Angalia, nisikilizeni. Musa mwenyewe, tusome andiko katika Biblia, akatoa andiko. Musa alikuwa na kanisa, alikuwa amekusanyika na kanisa jangwani. Sikiliza, Musa alikusanyika na kanisa wapi? Jangwani. Wakasema haya, mwenye kanisa au aliyekusanyika ndani ya kanisa dini gani? Wewe kwa haraka haraka ukiulizwa utasema dini gani? Si utasema Mkristo. Sasa unaona sasa? Alafu akarudi akasema vile vile Muhammad ndio alianzisha utume, alianzisha nini? Alianzisha Uislamu. Soma katika sura ya 6. Akapiga aya yake. Inasema, anaambiwa Mtume swalla sema mimi ni wa kwanza waliosilimu. Sema unaona? Yeye ndio wa kwanza waliosilimu. Sasa mtume ndio alianzisha Uislamu. Utasemaje manabii na mitume waliopita walikuwa Waislamu wakati mtume ndio alianzisha? Si hapo inasema sema mimi ni wa kwanza waliosilimu. Kasema mara tunasikia ngo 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 ngo, vipi? Dakika zako zimeisha. Niongezeni tano. Akamwambia hakuna hivi. Hizo hizo kakae. Alikwenda kukaa shekhe. Anakuja sasa wa Kiislamu akasema angalieni. Madaktari wenyewe ndio hao wamesahau mpaka dakika. Walipanga wenyewe dakika 15 wamezisahau. Anataka ongezewe, uongezewe hata 20. Umalize chochote na utaweza. Kwa nini? Hebu angalia, anasema Musa alikusanyika na kanisa. Kwa hiyo akikusanyika na kanisa, katika kanisa, akikusanyika na kanisa, kwa hiyo anakuwa nani? Anakuwa Mkristo. Sikiliza, Biblia inasemaje? Kanisa ni nini? Kanisa ni kusanyiko la watu waliojikusanya pamoja. Hawa wanaitwa kanisa. Sasa angalia, kumbe mkusanyiko wa watu wakikusanyika wanamtafakari Mwenyezi Mungu tu. Hawa wanaitwa nini? Sio jengo. Usiwaongope watu kwamba kanisa alikuwa na kanisa jangwani, kwamba alijenga jengo linaitwa kanisa. Hakujenga jengo wala kuweka miti. Kusanyiko lile ndio linaitwa kanisa. Sasa lile kanisa lile kusanyiko, ibada zao. Sasa wakishakuwa wamekusanyika, walikuwa wanafanyia wapi? 15 Matendo ya Mitume 21. Andiko linasema Musa anao watu wahubirio neno la Mungu tangu zamani za kale, husomwa kila Sabato katika masinagogi. Takbir! Kumbe lile kusanyiko lote lile masomo yao wanasoma na kusomeana ndani ya sinagogi kila Sabato. Kwa hiyo kumbe lile kanisa lote lile kusanyiko lile linaenda msikitini, ndio mahubiri yanafanyikia humo. Kwa hiyo kanisa liko ndani ya msikiti. Takbir! Hamna kitu tumefuta pale. Tuje sasa, je, Muhammad ndio kaanzisha Uislamu? Kaambiwa sema mimi ni wa kwanza walio silimu. Sasa akiamba sema mimi ni wa kwanza walio silimu, yeye ndio kaanzisha Uislamu. Tuchukulie gari limetoka wapi? Kiteto. Limetoka Kiteto linaenda Dodoma, limefika hapa. Baba mchungaji Umekuwa wa kwanza kuingia katika abiria wa hapa wanaokwenda kule. Ndani unaingia unawakuta abiria wengine wametoka Kiteto, wewe ndio umekuwa wa kwanza hapa kuingia, alafu unaambiwa sema, mimi mchungaji nimekuwa wa kwanza katika abiria walioingia hapa. Wewe ndio ulioliunda hili basi, wewe ndio uliotengeneza hili basi, au wewe ndio ulioanzia safari kule? Muhammadi zama zake yeye ndio wa kwanza kuingia katika kukubali Uislamu, lakini Uislamu maana yake ni kitu ambacho kilikuwepo. Anaondoka huyu, Uislamu unaendelea. Anashuka huyu, Uislamu unaendelea. Unayemkuta anakubali Uislamu. Ndio kama basi hilo. Huwezi ukasema kwamba ni hivyo, kwamba wewe yeye ndio alianzisha. Kuingia sio kuanzisha. Tumswalieni Mtume. Tuje katika Timotheo. Paulo anasemaje? Paulo anasema Yesu alikuja kwa ajili ya wenye dhambi ambao wa kwanza wao ni mimi. Akajenga hoja. Yesu kama kaja kwa ajili ya wenye dhambi, Paulo anasema wa kwanza katika hao aliowajia Yesu, yeye ndio wa kwanza. Yesu na Paulo hawajaonana. Yesu amepaa kwenda mbinguni. Baada ya miaka 14 anakuja kuzaliwa mtu anaitwa Paulo. Walionana wapi? Wewe huwezi ukasema kwamba kwa kauli hii basi huyu ndio moja kwa moja kweli Yesu kaja kumfikia na wa kwanza wao, kwa maana ya kwanza kutii katika zama za Paulo, yeye ndio wa kwanza kumtii Yesu. Zama hizi Muhammad ndio wa kwanza wa kutii Uislamu. Na raia namba moja hivi sasa Tanzania, raia namba moja ni Rais Samia. Miaka miwili nyuma raia namba moja alikuwa ni Magufuli. Nyuma ya Magufuli raia namba moja ni Kikwete. Sasa ukiambiwa leo hii raia namba moja wa Tanzania ni Samia Suluhu Hassan, ina maana huyu ndio mtu wa kwanza kuzaliwa Tanzania? Ndio mtu wa kwanza kuzaliwa Tanzania au ndio aliyeiunda hii nchi ya Tanzania? Sheria zikishuka, yeye ndio wa kwanza kuzikubali, kusubmit, kukubali na kusimama juu ya sheria katika kutengeneza sheria zile. Tumswalieni Mtume. Shekhe, tumepiga tunamaliza. Wale mabwana sasa twende kwenye maswali. Wakasema ulizeni nyie kwanza. Simwanze nyie, sema ulizeni huko. Nikamwambia shehe wakata njoo. Njoo. Akaja. Nikamwambia kapige kigongo kimoja tu cha kuanzia. Vingine utatuachia sisi. Kigongo gani? Nikamwambia kapige 3:19 Qur'an. Mimi nitakusomea. Nitasoma bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Alafu kisha wewe sasa sema hivi, je, ipo aya yoyote inayosema usabato na wenyewe dini au kuna dini nyingine nje ya hii ya Uislamu? Basi ile nimemnong'oneza Sheikh kachomoka anakimbia kwenye kile kitu. Watu rudi kwanza, Sheikh asubutu anachukua microphone. Anarudi. Kwani vipi? Bado bado. Mimi niko tayari, mimi naweza. Kabla subiri tupandishe, tukachukua microphone. Anakuja sasa kuuliza swali shehe wetu wa kata. Kaenda pale tunaambiwa mashallah, kafika. Kachukua microphone. Nikumbushie jambo. Nyinyi mlisema hivi, ikiwa patatokea mtu atakuja hapa kujibizana vizuri na nyie na mkashindwa katika hoja, mtatoa milioni 10. Naziomba kwanza milioni 10 zetu hapa. Watu kweli kweli kweli. Tukaleni mtu. Watu milioni 10 kweli. Sasa nauliza swali 3:19. Mimi nikasoma bila shaka dini ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu ni Uislamu. Akasema naomba kuuliza. Hapo kuna aya yote inasema usabato dini kama hivyo? Naomba. Au isiseme usabato basi kuna dini nyingine nje ya Uislamu ile mliokuwa mnaitaja taja ile itolewe andiko hapo. Asalamu alaykum. Akarudi kidogo hapo. Nasikia mchungaji Sospeter utaenda kujibu ile swali. Mpe Robert huyo. Kasahau hapa ile kitu ile kuizima hii hapa. Hii. Kasahau ile ya kuvaa ile hapa. Sasa nani ataenda kujibu? Mpe wewe Sospeter. Hapana, huyu amesema nikupe wewe. Hapana. Basi mpe Moses hapa. Moses, mchungaji hilo hapana, mimi nisubirie ile lingine. Sheikh tulipiga takbira kwanza. Sasa watu wamepiga takbira wakaanza kushangaa. Sasa wanapiga takbira gani? Akatoka mmoja katika wale wachungaji anamuonyesha hiyo. Nini? Hiyo. Nini? Ndio anafunga sasa kwamba ulisahau kuzima maiki nzima, akazima. Kachomoka pale sasa. Haya, nakuja kujibu mwenyewe. Nakuja kujibu. Kwa jaziba sasa.
Sikilizeni mabwana, nakuja kujibu, lakini bwana amesema hivi kwamba tukijibu tuweke milioni 10 yao ama tulijahidi. Kweli tulitoa ahadi hiyo, siku zote hizi tulikuwa tunatoa ahadi na walikuwa waje hawa. Leo wamekuja. Sawa, milioni 10 uliyosema. Lakini sasa sharti uliotoa afu umebandika na swali. Yaani swali afu na umeweka na sharti. Sasa kwa ajili ya lile sharti, kesho tunaleta milioni 10 hapa na swali hili tutalijibu hiyo hiyo kesho. Hapa ndio mwisho, hakuna maswali mengine. Haleluya watu. Amen. Jamani, jibu swali swali. Weka kwa hiyo. Inachoma hiyo watu. Wakaja Waislamu kwenye kutoka, wametoka kwenye kundi la kahawa. Twende hakuna issue hapa Sheikh. Kwamba Sheikh akatambia subiri mabwana, tumekuja na gari, hakuna cha gari hapa. Watu twende Sheikh. Atakimbia, tunataka pesa zetu, watu wanataka milioni 10 sasa. Sheikh mpaka msikitini. Tumeingia msikitini Sheikh. Magharibi ile. Msikiti sasa siku ile ndio umefika mpaka kule. Wengine wamekuja ambao unaambiwa hawajatawaza, hawana chochote, wanajifanya kufunga zao. Mateja wameingia msikitini wakamwambia leo mtume kashinda pale. Tukapiga nao mkeka, hatujui kama walitawaza. Shekhe, siku ya pili yake tunaambiwa bwana, asubuhi mna habari eh? Hakuna cha matinti pale, hakuna cha maspika, hakuna cha wale walinzi. Kuna nini? Asubuhi kweupe. Tukaambia uongo, twende tunyanyue. Sheikh, twende. Anasema kweli. Tunafika pale tunakuta kina mama wanasambaza nini ile nini alizeti. Kule ndio wenyewe anasambaza. Umefika nyie shehe vipi? Kaambia tumekuja kuangalia wale jamaa zetu. Wewe tumewasikia usiku hapa, usiku walikuja kama saa 8. Wakafungua fungua wakasema hakuna kutoa milioni 10 hapa, tumpe nani? Sina tunazo. Wamekimbiza na hela zenu. Tunapiga stendi, tunaambia ai, ilipita hapa gari asubuhi kama kenta hivi, imebeba yale maboksi inaelekea barabara na sasa sio itaelekea Dodoma au wataelekea upande wao, hatujui. Kwa hiyo mabwana wale wamekimbia. Takbir. Shekhe wakatuachia ukiwa, wakatuachia uzuri. Mwenyezi Mungu atulinde wahadhiri wenu. Semeni amin. Wallahi Waislamu mtu support wahadhiri wenu. Kwa sababu gani? Wallahi hawa muona wamesomeshana, wanasomeshana. Haya wanaosomeshana haya wakikukuta wewe. Hiki kitabu peke yake ukikichukua ukakisoma wewe mwenyewe unaweza ukalegea katika hoja watazijenga huko. Na ukisoma haya unaziona kabisa za Qur'ani na tafsiri iko sahihi. Sasa zile sherehe zake zile na mababa yetu walioweka, wallahi katika hali ya kawaida kawaida wanakunyanyua bila kutegemea, au nafsi yako italegea. Sikuambii sasa wakiwa jukwaani na kuwaje, mtuombee dua ili Allah atupe afya njema, tuseme na amina. Lakini kisha Allah aweze kutupa kumbukumbu sahihi katika yale maandiko, tuseme na amina. Lakini Allah atufanye wenye kupambana vizuri katika hoja, tuseme na amina. Juu ya hili wallahi tukifa kizazi hiki, Sheikh PILINGU yau, Sheikh Mazinge yau, Dr. Sule yau, Mheshimiwa Spika msomaji yau, Abdalla msomaji yau, Mwidini sijui kaondoka, nani kaondoka. Alafu unaona watu wanakwenda sasa kila sehemu, wanafanya mkutano pale, wanafanya mkutano pale. Wallahi nyinyi ambao leo hii mnatuacha mbali na mnatuona sisi kama ni watu tuna wakati, kama ni watu ambao hatuna kazi, kama ni watu ambao yani waganga njaa, mnaotuona hivi, wallahi mtakuja kwenye makaburi yetu mnalia namna hivi, wallahi hiki kinachotokea huku, mngekuwepo nyinyi huku duniani tusingetaabika namna hivi. Mtakuja kulia kwenye makaburi yetu. Msipotaka kutusupport, na tuona waganga njaa, na tuona wauni wauni. Wallahi sisi tunafanya kazi na Allah anaiona, japo madhaifu namna hivi, lakini Allah anatujua. Inshallah, ukiwa na chochote, una shilingi 1000 na shilingi 2000, umepata shilingi 5000 kwenye shughuli zako, sema Shamile, maji ya kunywa hayo, kama alivyotoa shekhe hapa, maji ya kunywa mashallah, Mwenyezi Mungu amlipe kila la kheri. Basi hata wewe unaweza kusema shekhe, maji ya kunywa hayo, ukadondosha 1000 yako, ukadondosha shilingi 2000 yako, au utapoteza. Ukinitupia mimi katika simu yangu, andika 0787 namba ya kwangu mimi mwenyewe katika Airtel Money itatoka Hamidu Omari, japo nafahamika Mheshimiwa Spika Hamidu. Hii Mheshimiwa Spika ni AKA tu, lakini Hamidu Omari au Hamidu Muhammad Omari ndio jina halisi. Hamid Omari itatoka huko katika skrini yako pale utakaposema chukua hiyo buku, chukua hiyo jero, chukua hiyo 2000, chukua hiyo 5000, chukua hiyo 10,000, hujakosa shehe. Wamekimbia. Na 0787 58 04 58 tena 0787 58 04 58. Na hivi sasa tunataka turudi tena kule Dodoma vijijini, kwenda katika vile vijiji ambavyo hivi sasa wanakopita. Mtuombe dua tuweze kufanikiwa kurudi tena kule. Sema naamini tumekuja mara moja huku kuja kuonana na wake zetu, lakini pia kuja kuandaa mazingira ya chochote tutakachowaachia ili wasitupigie pigie simu za kila siku, tumeishiwa tumeishiwa, kila siku tumeishiwa tumeishiwa. Hili tunataka tulitulize kwa kufanya chochote tuwaachie. Kwa hiyo mtuombee dua tuweze kufanikiwa kupata chochote tuwaachie, tuweze kurudi vijijini kuendelea na kazi yetu. Semeni inshallah. Al-Fatiha. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Mimi nataka niseme neno moja kidogo kabla ya dua.
Naam.
Wallahi Waislamu, nafikiri nimesikia vizuri bwana. Hiyo siku inapigwa hiyo simu, mimi nilikuwa nasafiri kwenda sehemu, na huko inapigwa simu, kunatakiwa wahadhiri. Nikawapigia wahadhiri wakubwa wakubwa ambao nyinyi mnawajua. Wengine wapatikana, waliopatikana anasema mimi sina nafasi, wengine yaani kila mmoja kwa katika jambo. Sasa nani yupo free? Nikampata Ibrahim ambaye Ibrahim alikuwa Mwanza, yupo yeye na ustadhi mmoja yupo Akida Islam. Nikamtafuta kila nilimtafuta nikamkosa, ndio nikamkuta bwana yupo fresh. Nikamwambia sikilizeni, kundi kubwa halitawasaidia, ili nendeni wawili, hiyo kazi inaisha, kwa sababu huyu bwana mimi namwamini na Ibrahim yuko fresh. Ibrahim anaitwa Ustadhi Salumu Gweta, Salumu Ibrahim, huwezi kumdhania hivi na wala ukimuona hivi unaweza ukaona tu ni kama wanafunzi tu wa kawaida, kwa sababu ujue sasa hivi alhamdulillah tunao vijana wengi wazuri, tunao vijana wengi wazuri, sisi tushazeeka. Kwa hiyo watu wameganda, tuna majina yale yale tu walioyazoea yale yale tu, lakini wako vijana na wallahi wanafanya kazi nzuri tena nzuri sana. Kwa hiyo mimi nasaha yangu na ushauri wangu kwenu, basi pamoja na mambo mengine yoyote, sio vibaya kujifunza mijadala, kujifunza elimu ya minakasha, haupungukiwi kitu chochote. Hii ni kama mtu anaamua tu kujifunza kucheza karate ambayo haina faida yoyote zaidi ya kwamba wewe utajilinda tu, na si kwamba itatokea leo au kesho, siku yenyewe wala haina jina. Unaweza ukajifunza karate mpaka miaka 10 na wala isitokee ugomvi mbele yako. Mpaka inakuwashawasha manake. Kwa nini itokee siku moja na mimi nijione? Au sio? Maana elimu kawaida yake huwa inawashawasha hivi. Sasa mtu wewe ni mtu anajifunza Kiarabu ndio kashaanza kukielewa elewa, basi kinamuwashawasha hivi. Muda wote salamu alaykum ya Sheikh, kaifa hal? Aina tadhhab? Maana hata kuku anamsemesha yani kaifa hal? Wenyewe bado wanafunzi ndio hamu kinamuwashawasha. Kama mtu ajifunza nahau ndio anaanza kujua irabu ile, basi kila neno wewe unaweka irabu tu, safi sana. Kwa hiyo siku ya kutokea Waislamu wanadhalilika. Alafu upande wa elimu ya hoja, kujua elimu ambazo mashehe zetu wamesoma na wako vizuri katika elimu zile. Kadigrii tu ameenda Maka, Madina, Sudani, wengine Misri, mashallah yuko vizuri kielimu. Lakini kitu kinachoitwa elimu ya hoja, hicho ni kitu cha kipekee kabisa. Wewe na majina yako ya miaka 10 unaweza ukaitwa swali dogo na ukashindwa kujibu. Elimu ya hoja ni mitego mitego fulani na mambo fulani yanaitwa talbisi. Talbisi ni kupandanisha neno lisilohusika katika pahala si pake. Ndivyo wanavyofanya wale mabwana, na kuchukua aya zile za mutashabihati wanafanya shughuli. Kwa mfano, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'an, aqimi salata, simamisheni swala. Mkristo anasoma hiyo aya, Allah anasema kwenye Qur'ani, simamisheni nini? Swala. Akauliza, jamani, kwa mfano ikipita gari hapa, dereva kwa dereva, yaani simamisha gari, ile gari itaendelea? Si itasimama? Eh? Sasa Uislamu wanakwama wapi? Wao wanaendelea kuswali. Mungu hawa anawaambia simamisheni kuswali. Simamisheni sala, mtoe zaka. Unaona, lakini swala wa atu zakata, simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo kuna kama ingekuwa mnaelewa Qur'ani, ilikuwa msikiti muifunge tu, kwa sababu Mungu ashasema simamisheni swala na mtoe zaka. Kwa hiyo hiyo ni shubha hiyo, na nyingine inaitwa nini? Talbis. Wanachukua neno kwa maana ambayo si ya kwake, kwa sababu al-iqama tuna yeye kusimamisha maana yake almudawa, ni kuidumisha. Mtu anaweza kuwa anaswali Ijumaa hadi Ijumaa, huyo ameswali lakini hajasimamisha swala. Kusimamisha maana yake ni kuidumisha. Kwa hiyo kuna vichekesho kama hivyo vingi, mtu anasimama akapiga suti anatoa, na ndio hiki kitabu kichunguza chote kwa mtindo wametumia nini? Talbisi, kupandanisha neno na neno maana si pake. Ukisikia vijijini walimu wa madrasa mashehe wamejitadisha, wameingia kanisani, sio kanisa lingine, ni kanisa hili la Sabato, sababu ndio kanisa pekee ambao wao wamechukua muda kujifunza hii Qur'an. Pointi ya pili, wewe Muislamu mpaka leo hujui Qur'ani. Hivi ushakaa chini kweli kujiuliza mwisho mpaka lini? Kweli unaridhika Muislamu? Mwingine kwamba nisome niwe nini? Niwe shehe. Haina maana hiyo kwamba eti kusoma uwe shehe. Hapana, kusoma ni kwa faida ya kwako mwenyewe, unajiongezea ufahamu wewe mwenyewe. Mtu anapokuja na aya anachomekea na aya sipake, wewe unakuwa wa kwanza kubaini kwamba huyu anatuchomekea, hii mambo sio kweli. Unaona vizuri? Lakini Muislamu unaridhika eti wewe Muislamu umezaliwa baba na mama, hata alhamdu ile, yaani wewe baada ya kujua alhamdu ya kufalia hii na kuwa umemaliza miaka 20 unasimama, babangu akunipeleka chuo, babangu akunipeleka chuo, wewe mpaka leo hapo hujaona kweli? Hebu angalieni hawa, angalieni hawa, sio Kristo, lakini wamesoma Qur'ani na wameandika vitabu kwa kupotosha. Lakini mpotoshaji, kitu cha kwanza lazima kwanza ajue ukweli wake. Huwezi kupotosha bila kujua ukweli wake. Unaelewa? Kuna mtu mmoja anaitwa Profesa Maurice Bucaille, ingia katika Google. Profesa Maurice Bucaille ni Mfaransa. Huyu.